E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, katika kuhakikisha kazi zangu zinafanyika kwa uweledi mkubwa sana, mara nyingi watu wangu waga wananiuliza unajigawaje, kazi zako zinakuwaje mpaka una perform kama hivyo na kazi zinatoka vizuri. Kitu cha msingi ambacho mnatakiwa kuzingatia, napokea kazi nyingi of course, na zote zinaenda na hakuna lawama yoyote. Kitu ambacho kinachofanyika leo, nataka nikusanue sasa mdau wangu, kwa nini kazi zangu zinakuwa nzuri na kila siku naendelea kuperform. Hii ni team Mr House Decoration ambayo hii ndo ikihamia kwenye saiti yako, kama hujajiandaa vizuri kiuchumi, basi unaweza ukatuchukia, kwa sababu tuna uwezo wa kusimamisha nyumba ndani ya mwezi mmoja mpaka wiki 3, yategemea na ukubwa wa nyumba yenyewe. Lakini kitu ambacho huwa tunakifanya kwenye kazi zetu, japokuwa ni watu ambao nawaamini, lakini mara nyingi huwa tunafanya kazi kwa mkataba. Haya ni mafundi ambao all site huwa tunafanya kazi kwa mkataba, na huu ni mkataba wa mafundi ambao mara nyingi sana huwa nautumia kwa ajili ya kujilinda mimi, lakini na wao wenyewe. Na mkataba huu mara nyingi huwa unahusu swala zima la site, yani tunapokamata site mpya kunakuwa na hii karatasi ambayo kila fundi ambaye anashiriki kwenye kujenga lazima hasaini, na naweza nikakusomea ili uweze kujua wewe bosi wangu namna gani ambavyo sisi huwa tunafanya kazi. Mkataba unasema, mkataba wa ujenzi. Habari fundi, Mr House Building Solution imeingia mkataba wa makubaliano na wewe ya kufanya kazi pamoja. Makubaliano yetu ni kama ifuatavyo: utajenga nyumba hii kwa kuanzia tofali na kwa kukuuzia tofali na mkataba, kila tofali moja itakuwa ni kiasi kadhaa, na kuta zisipinde, jointi zako zilingane na zisipinde nje na ndani, lakini pia hakikisha swala zima la usafi unafanyika vizuri. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo fundi anatakiwa yeye mwenyewe awe na uelewa, na anaposaini, maana yake anapoingia site na akifanya vitu vya tofauti, maana yake mkataba unakuwa umemfunga. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya Mr House kwamba kwa nini na perform, kwa nini hakuna lawama kwa matajiri zangu. Sasa hili la kwanza, lakini la pili tuingie site kwenyewe ambapo ndo jambo husika naweza kusema au ndo issue ambayo imenileta huku site. Hii ni site ya Salasala ambayo nilianza nayo tangu msingi na nilionyesha msingi tukiwa tunaanza kuuchimba, tukaanza kuweka tofali ya msingi na sasa hivi tupo kwenye tofali ya kusimama, na hapa tushaseti kozi ya kwanza, na naweza nikakupa information kidogo. Hapa ni barazani, hii ni baraza ya hii nyumba, lakini hii nyumba bwana ina sitting room mbili kama ambavyo nazungumza kila siku. Ina sitting room ya kwanza ambayo ni hii hapa, mlango wake uko hapa, lakini ina kibaraza kingine ambacho ni hiki hapa, ambacho kuna sitting room nyingine ambayo ni hii hapa, na ipo kwenye video zangu zipo, ukiifuatilia hii nyumba utakutana nayo. Sasa nikiingia kwenye hii sitting room ambayo ni kubwa ya watu wote, sasa naweza kusema ni sitting room ambayo ina mlango pale open door na pale ina open door. Kwenye open door ya huku, hii hapa ni dining, hapa ni dining, alafu hapa kuna open kitchen. Hapa hakuna ukuta, kuna open kitchen. Na ukienda hapa, hiyo ni store, hii hapa ni store, na huku ndo baraza yake ya uani. Na ukiwa unarudi tena huku moja kwa moja ukirudi sitting room kwa kupitia hapa, kwa kupitia mlango wa huku open door ya huku, maana yake huku sasa utakuwa unaingia vyumbani. Lakini nianze na huku. Hapa kuna korido ambapo kuna master hii hapa, kuna master huku ambayo hii ni chumba na choo chake iki hapa, ambayo ina korido yake inajitegemea. Na ukija huku hapa na kwenyewe kuna chumba ambacho hiki chumba na chenyewe nacho ni master bedroom. Chumba hiki hapa na master yake hii hapa, choo chake hiki hapa. Na ukitoka hapa unarudi tena kwenye korido ambapo korido yake ni hii hapa. Hapa kuna hiki ni choo cha, kuna korido kwanza, alafu kuna choo cha public ambacho niko hapo, unaona bwana. Lakini pia kwa huku sasa, hizi tofali hapa hazipo. Hapa kuna mlango ambao huu mlango unakupa access ya wewe kuingia sitting room ya mshua, lakini unaweza ukaingilia kule mlango wa mbele au ukaingilia mlango huu. Kwa hiyo hiki ndio sitting room chake, na sio lazima ukitumie kama sitting room, unaweza ukaitumia kama ofisi, kwa maana umefanya shughuli zako ofisini huko, umechoka, unahitaji kuja kupumzika nyumbani, ufanye shughuli za nyumbani, homework, Unakuja unafanyia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama sitting room, unaweza ukaitumia sehemu ya kufanyia homework zako. Baada ya hapo utakuwa na access ya kuweza kuingia chumbani kwako ambapo ni hapa. Hapa ndio chumbani kwako na hiki ndio choo chako. Kwa hiyo hiki ni chumba, hii ndio choo chenyewe ambacho ndio master yetu. Na ukitoka kwenye hii master sasa, ukija huku na kwenyewe nako kuna chumba, huku kuna chumba kingine. Kwa maana hiyo hii nyumba, hiki chumba na chenyewe nacho ni master. Kwa maana hiyo hii nyumba ina vyumba vinne ambavyo vyote ni master bedroom na ni nyumba fulani. Ndio maana nasema hii nyumba kama uchumi wako haukuruhusu vizuri, basi usiichokoze, kwa sababu ni nyumba fulani kubwa, ni nyumba ambayo inahitaji bajeti ya kutosha sana. Na kwa maelezo hayo, hii ramani inapatikana. Ukihitaji ni cheki WhatsApp, namba zangu ni 0659 87 77 56. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Hapo nipo kwenye fahari ya nyumba, lakini nikutoe nje nikuonyeshe ubora wa nyumba, ni namna gani ambavyo sisi tunaziboresha hizi nyumba na kuzifanya ziwe strong hata kwa miaka 100 unaweza ikaishi kama Mwenyezi Mungu atajalia uwezekano wa kufika huko, japokuwa kwa miaka 100 inakuwa ni extra time umepewa ya kutosha sana. Hizi nyumba sisi tunahakikisha nyumba kubwa tunawekea nguzo kwenye kila pembe, kwenye kila kona ya nyumba kama ambavyo unavyoona hizi, na hizi nguzo zinapanda mpaka juu. Hizi nguzo zote zinapanda mpaka juu. Umeona bwana, hizi nguzo zinapanda zote, hizi nguzo zote unazoziona hizi zinapanda mpaka juu. Hizi nguzo zote zinapanda, na unaona kwenye kila kona nimekuwekea nguzo. Lengo na dhumuni ni kuifanya nyumba na kuiboresha nyumba, nyumba iweze kuwa strong, iweze kuwa nyumba ambayo isije ikatoa kreki, isije ikaachia. Na ndio maana unaona kuna nguzo kwenye kila kona ya nyumba. Na haya yote unayapata kupitia mimi hapa Mr House Decoration, lakini lengo, target na dhumuni ni win-win situation. Wewe upate, mimi nipate, lakini maisha yaendelee. Unaona bwana, hivi ndio vitu ambavyo sisi huwa tunafanya kila siku. Kazi yangu ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Naitwa Mr House Decoration, lakini nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zetu, lakini pia ikikupendeza zaidi unaweza uka comment, lakini pia usisahau na kulike.